Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Star Swahili Gospel TV? Ni siku nyingine tena leo tupo kanisa la Tanzania Assemblies of God Penueli hapa Kigogo Mbuyuni. Tupo na mchungaji wa hili kanisa hapa. Upo na mimi mtangazaji wako Veronica Hilary. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asifiwe sana. Karibu sana Swahili Gospel.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Mimi ninaitwa Mchungaji Joseph Mwishehe Linde. Usiogope jina la Mwishehe. Zamani nilikuwa ni Muislamu, sasa hivi nimeokoka, ninaenda mbinguni. Na
Wito wako wa uchungaji ulipataje na ushuhuda wako mmoja mkubwa ambao ulisababisha usogee katika hii huduma ya Injili?
mimi nimeokoka mwaka 99. Baada ya kuokoka mwaka 2004 Mungu alinionyesha maono fulani. Maono hayo yalikuwa ya kufanya kazi ya Injili. Nilikuwa amenionyesha na mtumishi mmoja ambaye zamani alikuwa anaitwa Peter Victoria. Huyo mtumishi yuko South Africa. Kwa hiyo alinionyesha ile picha na akanionyesha ile huduma ambayo nilikuwa naifanya. Na baada ya hapo nikaendelea kumuomba Mungu. Nikaendelea kudumu katika maombi, na ilipofika mwaka 2010 ndipo wito ukaanza kuwa vizuri, na nilipomweleza mchungaji wangu Kanemba, Dastan Kanemba, ambaye alikuwa pale Magomeni TAG, akanipeleka chuo cha kupanda makanisa. Baada ya kupeleka chuo cha kupanda makanisa, baada ya hapo niliporudi ndipo sasa nimeanza kazi katika eneo la Kigogo kwa ajili ya huduma.
Hivi kwa nini Mungu aliweka ndoa? Na kwa nini siku hizi ndoa nyingi zinaogopwa na vijana, hususan vijana? Je, unahisi uchumi ni kitu kimojawapo cha kikwazo katika ndoa mpaka vijana kuogopa swala la ndoa?
Mungu ameweka ndoa kwa sababu ya kuendeleza uzao. Kwa sababu kila kitu ambacho Mungu alichokiumba ameweka kitu cha kuendeleza uzao. Ndio maana ukienda kwenye mimea au miti unakuta kwamba kuna mbegu, kuna nyingine inatokana na mizizi yenyewe inazaliana ili ule uzao upate kuendelea. Kwa hiyo Mungu ameweka ndoa kwa sababu ya uzao. Ndio maana aliposema kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 na 28, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alipomuumba, baraka ya kwanza akawaambia kwamba nendeni mkazae mkaongezeke. Kwa hiyo baraka ya kwanza mwanadamu ni kuzaa na kuongezeka. Vitu vingine vyote hivi ni vya ziada. Lakini swala la kusema kwamba kwa nini vijana sasa hivi wanaogopa ndoa, kwanza ni jambo la kibibilia. Jambo la kibibilia kwamba ukisoma Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inazungumza kwamba wanawake 7 wataenda kwa mwanaume mmoja. Sasa huwa Biblia ina lazima neno litimie. Kwa hiyo kipindi hiki vijana wa kiume hawana shida sana ya kuoa kwa sababu wanawake wenyewe ndio wanayotafuta. Kwa hiyo unakuta kijana anakuta anahudumiwa na huyu, anahudumiwa na huyu. Kwa hiyo kuoa kwake inakuwa yani inatimiza lile andiko la wanawake kumtafuta mwanaume mmoja. Kwa hiyo sasa wanaume hawatafuti wanawake, ila wanawake ndio wanatafuta wanaume.
Turudi hapo hapo mchungaji kidogo. Kwenye hili kanisa lako hapa, ikitokea muumini amepata ujauzito kutoka kwa muumini mwenzie na wakiwa bado hawajafunga ndoa, ni hatua gani ambazo huwa mnachukua kama kanisa na kama mchungaji?
Hilo ni swala la tunasema kwamba kibinadamu. Kama alikosea Adamu na Hawa, Adamu na Hawa walikosea, na walipokosea Mungu hawajafanya nini? Hajawafukuza au hajawaondoa. Aliwafukuza kwenye bustani ya Eden, lakini Mungu bado aliendelea kuwafundisha na aliendelea kuwatunza, na hatimaye Adamu na Hawa leo hawako motoni, Adamu na Hawa leo wako mbinguni. Ni kwa sababu Mungu alitambua kwamba Hawa wamefanya kosa. Kuna kufanya kosa na kila mwanadamu huwa anakosea. Sisi utaratibu wetu wa kanisa, mtu akikosea tunamuonya, tunamtenga, lakini tunaendelea kumfundisha ili afike mahali atambue kwamba yeye wito wake ni nini. Kwa hiyo sisi hatumfukuzi Ila tunamfundisha kwa sababu ile ni kosa. Hakuna mwanadamu asiyokosa. Yaani wanadamu wote wanakosa, hata kama akiwa askofu kuna kipindi anakosa.
Ila mtumishi, hapo hapo kuna baadhi ya makanisa uwaga wanaamua kuwafukuza kabisa. Yaani anafukuzwa kabisa kwenye kanisa asiwepo kwa sababu ametenda dhambi. Hilo kwako unalionaje?
Kumfukuza mtu moja kwa moja kwenye kanisa manake utambui. Yaani unajiona wewe ni mtakatifu kuliko Mungu. Kwa sababu hilo limekuwa ni jambo ambalo wewe unafanya maamuzi kuliko ya Mungu. Kama Mungu, Adamu na Hawa walikosea, na kuna wanadamu wengi walikosea. Unakumbuka Daudi naye alikosea. Yeye alikuwa ni mfalme. Kwa hiyo mshirika ni mfalme hapa? Mshirika sio mfalme, lakini Daudi alikosea. Alipokosea Mungu akamfundisha, akamletea nabii, akamweleza kosa lake. Daudi akatubu na hatimaye akaendelea, na Yesu akazaliwa kwenye ukoo wa Daudi. Kwa hiyo kumfukuza mtu moja kwa moja kwenye imani kwa sababu ya kosa, mimi kwangu silioni kwamba ni jambo jema, kwa sababu unakuwa wewe unakuwa zaidi ya Mungu aliyemuumba. Kama Mungu alikuwa anatufukuza, hata kuna wachungaji, baadhi ya wachungaji wengine wasingeendelea kunini, wasingeendelea kuishi, kwa sababu hiyo inaonekana ni kosa, kwa sababu amempa mimba. Lakini kuna wachungaji wanaacha wake zao kijijini, wanawaleta huku, wanakaa huku, wanaoa tena, lakini wanaendelea. Nani sasa anawafukuza? Kwa hiyo hilo ni kosa ambalo kufanya kumfukuza kijana, ila tunamuonya, tunamfundisha, na hatimaye akirudi kwenye maadili tunaendelea kama Mungu alivyoendelea na Adamu na Hawa.
Kati ya utofauti wa kati ya dhambi na uovu, na kipi ambacho kinazidi chenzake kati ya dhambi na uovu? Kuna utofauti gani kati ya dhambi na uovu?
Aha. Iko tofauti lakini katika moja. Dhambi kwenye Agano la Kale tunasema kwamba dhambi ni kukaa kinyume na sheria. Mungu alitoa amri, alitoa kanuni, sheria kwamba unatakiwa uwe kuna usizini, usiibe, yani hizo ni sheria. Kwa hiyo ukiasi ile sheria manake umefanya dhambi. Sasa uovu, manake uovu ni unatoka katika sheria unaingia ndani zaidi. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 unakutana na Sodoma na Gomora. Yaani Sodoma na Gomora wale kweli dhambi walikuwa wanafanya, lakini walizidisha. Kwa mfano leo unakuta Biblia imesema usizini, hiyo ni amri. Lakini wanadamu sio tu kuzini, wamepitiliza sasa hivi ni mashoga. Mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume, ni kama vile Sodoma na Gomora. Kwa hiyo uovu ni zaidi, yani ni vitu ambavyo umekusudia ndani ya moyo wako kwamba unaona kama vile Mungu alichokifanya hiki sio chenyewe. Kwa hiyo unaenda zaidi na kile ambacho Mungu amekifanya. Ndio uovu.
Tutoke huko kidogo mchungaji, turudi kwenye masuala ya nchi kidogo. Hivi siasa inahusiana nini na dini ikiwa endapo nchi haiamini, ikiwa nchi kama haiamini sana dini? Unatupa mifano gani? Yani siasa na dini vinaingilianaje hapo?
Aha. Kwanza mimi niweke vizuri. Kuna dini na kuna wokovu. Alafu kuna siasa. Dini kila mtu anayo. Dini ni imani. Yaani mtu anakuwa na imani yake kwamba yeye ni dini fulani, dini fulani, dini fulani. Na kibibilia kwamba serikali imeanzia wapi? Nataka tujue hapo. Yaani kibibilia serikali imeanzia wapi? Kibibilia serikali imeanzia pale kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Mungu alikuwa anatumia manabii ili kuongoza nchi na kutembea na nchi. Wao wanakuwa viongozi wa dini, lakini wanakuwa viongozi wanaongoza nchi. Lakini baadaye pale kwenye Samueli wa kwanza sura ya 7 na ya 8 kuna watu walikataa wasiongozwe na Samueli, yani na watoto wa Samueli wakawakataa. Wakataka kuongozwa wenyewe. Kwa hiyo tunaposema kwamba siasa ni uchaguzi wa wanadamu. Dini, tunasema dini ni imani ambayo mtu anataka kusimama katika hiyo, ambayo ndio inayotengeneza tabia. Lakini sasa nikizungumzia mimi katika imani yangu nasema kama ni wokovu, kwamba wokovu ni kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Umeelewa? Kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Sasa unapozungumzia dini, serikali haina dini, huu ni mfumo, kwa sababu serikali inaongoza watu wote. Inaongoza watu wote. Lakini sisi ambao tunaambiwa katika Biblia inatuambia kwamba Kitu cha kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza, yani dua na maombi yafanyike kwa ajili ya viongozi wa serikali wanaotuongoza, ili Mungu awape hekima na maarifa ili kuweza kutuongoza. Kwa hiyo ipo tofauti kati ya siasa. Siasa ni mpango wa kibinadamu ambao wameweka kujipatia viongozi na waweze kuwaongoza. Lakini dini au imani au wokovu ni jambo la kimungu ambalo Mungu anakuwa na watu wake kwa ajili ya kuwaongoza. Lakini wote katika serikali ni kitu kinachotengenezwa na watu au wanadamu. Kwa hiyo mwanadamu lazima awe na serikali. Kwa sababu mimi mwenyewe ni serikali. Kwa sababu gani? Ni baba alafu nina watoto. Kwa hiyo nikishakuwa na watu maana mimi ni serikali.
Na kingine pia inaaminika kwamba ukiwa mtu wa siasa ni lazima useme uongo. Je, kwa wale viongozi wa dini ambao wanaingia kwenye siasa na kule inaaminika ukiwa mwanasiasa lazima kuna baadhi ya vitu useme uongo, inaathiri vipi kwenye imani kama kiongozi wa dini akijiingiza kwenye siasa na kule inaaminika lazima useme uongo?
Kimsingi mimi ninavyoelewa, siasa sio kusema uongo. Ila siasa ni kuwapa watu imani katika kile unachokisema. Ila inafanyika kuwa uongo kwa sababu haujatimiza. Kwa hiyo siasa sio kusema uongo. Kwa sababu siasa ni una watu kama nakuja kuwajengea kanisa. Mkinichagua na wajengea kanisa. Maanake sisi tunakuchagua. Lakini sasa usipotimiza kutujengea ndipo tunakuona wewe ni nani? Ni muongo. Lakini siasa sio uongo. Lazima tuelewe kwamba siasa sio uongo. Kwa hiyo viongozi ambao wanatoka ni viongozi wa imani, wanakwenda kwenye siasa. Yaani kitu cha msingi watakuwa kwenye kwamba ni kusema, yani kile wanachokiahidi, yani ahidi kutokana na kile ni wenye uwezo wake wa kufanya nini, wa kukitenda. Kwa sababu ukishatimiza watu hawakuiti muongo. Ila usipotimiza ndio watu wakufanya nini? Ni muongo. Na mara nyingi kwa sababu wanayekuwepo kwenye siasa hawatimizi, ndio maana wanakuta kama wanaitwa nani? Ni waongo. Lakini kimsingi siasa sio uongo. Siasa ni kutengeneza dira ya maendeleo. Siasa ni kutengeneza mwongozo wa maendeleo ili ukiufuata ule watu wapate kufanya nini? Kutendewa. Lakini kuna kitu kingine ambacho watu hawajafahamu. Mtu anapozungumza, anapoweka dira, dira sio mpaka mimi nitimize. Mimi naweza kuweka dira hapa kwamba tutafanya hivi, tutajenga hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Lakini inaweza awamu yangu ikaisha, akaja mwingine. Ndio maono. Maono sio mpaka wewe yatimize. Ila maono, Yesu alikuwa na maono ya kuokoa ulimwengu. Lakini yeye hakufika ulimwenguni kote wakati yuko hai. Lakini maono yake ndio leo sisi tunafanya nini? Tunayasimamia. Kwa hiyo lazima tuwaambie wananchi kwamba waelewe kwamba siasa sio uongo. Siasa unatakiwa useme na utimize kile unatakiwa kufanya. Ila sasa uongo ni tabia. Uongo ni nini? Ni tabia ya kutafuta kitu. Sasa kuna wengine wanatumia uongo ili kutafuta kitu, akipata anashindwa kutimiliza. Sasa unaweza kuwaambia watu nataka niwajengee, niwanunulie magari, ni uongo. Ile wewe unatafuta tu tukupe ule, lakini kitu ni uongo. Sema kile ambacho unatakiwa kufanya, na kama Mungu ametaka uwe mbunge, uwe rais, uwe nani, Mungu atakupatia, kwa sababu ubunge na urais huo unatokana kwa Mungu mwenyewe, ni mpango wa Mungu.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Swahili Gospel, huyu ni mchungaji Mwishehe Linde kama alivyojitambulisha wa kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Penueli Kigogo. Kama ulivyomsikia amezungumza kuhusiana na masuala ya ndoa kwa vijana, pia amezungumzia masuala ya siasa na dini kama ulivyomsikia. Mtumishi, tunaelekea kwenye uchaguzi na nchi yetu ni ya amani, tunapenda amani. Kama mtumishi wa Mungu, neno lako la hekima kwa vijana na kwenda kuelekea uchaguzi kwenye nchi yetu, unatushauri nini?
Mimi ushauri wangu kwenye uchaguzi, kuna watu sasa hivi wanauza sera, na kitu cha msingi ni kuangalia sera inasemaje na huyu mtu anatufaa, kwa sababu tusifanye kupewa nchi au kuongoza nchi ni jukumu ambalo ni zito sana. Hakuna kitu kigumu kama uongozi. Uongozi ni mgumu sana, ambao unatakiwa kwanza Mungu ahusike, unatakiwa kwamba na maisha yako yahusike. Yaani uongozi ni kuhusisha maisha yako na pia na wa kimungu. Kwa hiyo vijana nataka tuwaambie kwamba wasikilize sera, kwamba nani anaweza kutufaa, chama gani anaweza kutufaa. Lengo na makusudi, wakisikiliza sera watafanya maamuzi. Tusifanye kilimadi kwa tunafanya, tusikilize sera, nini kinatakiwa kufanya.
Huyu mtu ana sera gani? Anataka nini? Maamuzi yake ni nini? Anatupeleka wapi? Kwa sababu tujue tunakokwenda. Maisha yanatakiwa kwamba ujue unakotoka, ujue uliko na ujue unakokwenda. Sasa usipojua unakokwenda na huko tunakokwenda matokeo yake ni nini? Kwa sababu kila eneo unakokwenda kuna matokeo. Kwa hiyo vijana wanatakiwa kutulia, wasikimbie kimbie, wanatakiwa kutulia, wawasikilize wale ambao wanataka nafasi hizo. Wakishawasikiliza waamue kutokana na sera ambazo wanazokuja nazo. Wasiamue kutokana na ushawishi wa rushwa, wasiamue kutokana na ushawishi wa mtu yoyote. Mtu atusaidii, ila tunataka sera yake inatusaidia, nchi yetu itabaki katika amani na mafanikio. Hiko ndio kitu ambacho cha msingi sana.
Aya, usiache kusubscribe chaneli yetu ya Swahili Gospel. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Veronica Hilali. Kwa siku ya leo hatuna maneno mengi na hatuna ziada. Pia usiache kufuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.